Mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya KMC Football Club dhidi ya wenyeji wao Geita Gold Football Club zimemalizika hapa kunako dimba la Nyankumbu Stadium kwa timu zote mbili kutoshana kwa suluhu ya goli 1-1. Niko na afisa habari wa kikosi cha wakusanya mapato KMC Christina Magala, yeye atazungumza kuhusiana na matokeo yao waliopata kwa siku ya leo. Kwanza pole kwa matokeo.
Hapana, hii sio pole, ni hongera. Ni hongera kwa sababu tumekuja kanda ya Ziwa. Tulikuwa na mechi mbili, mechi dhidi ya Kagera na mechi ya leo ambayo tumetoka kucheza dhidi ya Geita. Zote lilikuwa ni mechi ngumu, lakini kwa ubora wa wachezaji, benchi la ufundi wamepambana kuona kabisa kwamba leo tunapata matokeo kwa maana ya sare ya goli 1-1. Ni matokeo ambayo kwetu sisi ni matokeo mazuri kwa sababu yanakwenda kutupa nafasi au kutuongezea morali kwenda katika mechi nyingine inayokuja dhidi ya Dodoma. Na ukiangalia tumecheza katika mazingira magumu, hali ya mvua, wachezaji wamekuja tangu wanafanya warm up, mvua zinanyesha mpaka mechi inamalizika mvua inanyesha. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba vijana wetu wamepambana, wamecheza vizuri kwa sababu lengo wakati tunafanya mazoezi tangu tulivyokuwa tumeweka kambi kule Mwanza, lengo letu tulikuwa tunasema kwamba twendeni, tumetoka kupoteza mchezo huu mmoja na kanda ya Ziwa tulikuwa na mechi mbili, tunapaswa kufanya kitu kimoja kwamba mechi ambayo tunakwenda kucheza na Geita itakuwa ni mechi ngumu na mazingira ya kule tunafahamu kabisa kwamba ni magumu, na Geita huwa ni watu ambao wanajua sana kutumia uwanja wao wa hapa nyumbani. Kwa hiyo tukapambane, tukikosa pointi 3 ambazo ndio kitu pekee ambacho tunakitafuta, basi at least tupate pointi 1 ili tupe nguvu zaidi tunaporejea nyumbani kwenda kujiandaa katika mchezo unaokuja dhidi ya Dodoma Jiji.
Na KMC ni moja ya timu ambazo zimezoea kucheza mechi zake nyingi za ligi kuu katika viwanja ambavyo ni vina ubora, kwa maana uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa. Sasa kucheza katika uwanja wa Nyankumbu Girls, pengine hii imepelekea matokeo yakawa 1-1.
Hii pia ni changamoto, lakini kwa sababu viwanja vingi tunavyokwenda kucheza, ukitoa kiwanja cha Uhuru na Benjamin Mkapa, ukitoa uwanja wa Majaliwa Stadium pale Namungo, the rest viwanja vilivyobakia vyote vina hali zinazofanana, labda zinaweza tu zikazidiana kidogo kwenye ubora au kutokuwa na ubora, lakini hauwezi ukajituni kwamba ni lazima tucheze katika uwanja wa nyasi bandia kama ambavyo tunatumia sisi uwanja wetu wa nyumbani. Hapana, tumejitahidi kujituni kwamba kila uwanja ambao tunakwenda kucheza uwe na mazingira yale ambayo tumeyazoea ama yawe tofauti, lakini still tujitahidi tupate matokeo. Na ndio maana leo umeona huu uwanja nina historia nao. Msimu uliokuja tulipoteza mechi hapa katika mazingira haya haya ya kuwepo kwa mvua, vurugu na vitu vingine, lakini leo tumecheza, tumekuja, hatukupata zile harassment kama ambazo tulizipata msimu uliopita. Kwa hiyo huenda hata msimu uliopita tusingepoteza kama Geita wasingetufanyia zile vurugu ambazo wamezifanya. Lakini safari hii tumekuja, hakukuwa na ile shida yoyote iliyokuwepo, lakini still imekuwa kwamba tumekwenda kupata sare ya 1-1. Kwa hiyo tumeshinda kwa uwezo wetu, tumepata kwa ubora wetu, na matokeo ambayo tumeyapata tunawapongeza zaidi wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Na shukrani sana afisa habari wa KMC Christina Magala, shukrani sana.
Asante na shukrani.